Anavyosomewa asubuhi na jioni, kisha yeye anawasimulia watu.
Qur'ani ndio vile watu wa zamani.
Sasa shida iko wapi?
Sikia ndio niambie, ndugu, sikia. Qur'ani sio kitabu cha Mungu. Ametuma mapi tu mbele zamani, kafanya nini? Anaandika andika tu. Yeye magharibi afanya nini? Anasubiri nini? Watu.
Mimi sijaona kitabu hapo hivyo.
Sikia kwani na kuachia muda akazungumza. Yaani Biblia isiparamie. Biblia inazungumza maneno ya kuokoa roho yako. Ukiamini unaokoka.
Sijapata tabu hapo.
Qur'ani hamna wokovu hata moja.
Sijapata tabu hapo.
Sasa nini? Twende.
Sijapata tabu hapo.
Wanakataa kama si Qur'ani. Nini? Kuja hapa.
Qur'ani, ni Qur'ani.
Kuja hapa.
Ni Qur'ani.
Wapenda ni Qur'ani.
Ndio.
Angalia 74 kiku wewe kuja pale. Soma pale vile.
Mchungaji, taratibu.
Kuja hapa. Hii ni Qur'ani hapa.
Taratibu.
Biblia humu Qur'ani hamna wokovu hata moja.
Taratibu, taratibu. Hiyo aya haijasema vibaya. Mbona tatizo ni lipi hapo sasa linalokusumbua? Asiyejua kusoma na kuandika ndio shida hiyo tu.
Ni vile watu wa zamani vile viandika manabii.
Niuliza hivi, asiyejua kusoma na kuandika ndio shida lako.
Qur'ani sio neno la Mungu toka leo tulipochoka.
Mimi nadhani hiyo aya kwa wazi. Na wewe unasema Qur'an sio maneno ya Mwenyezi Mungu. Lakini nikipatia aya utakubali. Alafu na wewe unipatie Biblia, usinipatie kijalada eti Biblia takatifu. Kijalada unipatie aya ndani ya Biblia, uniambia kwamba Biblia ni maneno ya Mungu. Unipe aya ndani ya Biblia alafu mimi taratibu, taratibu.
Hii Qur'ani ya kwanza unakubali kama Qur'ani si kitabu cha Mwenyezi Mungu.
Sikia sasa. Wewe unaweza nipatia aya Qur'an sio kitabu cha Mwenyezi Mungu?
Unaandika Qur'ani Mungu kaandika.
Ha?
Mungu kaandika Qur'ani.
Makubwa. Yaani yeye yuko na andiko, Biblia imeandikwa na Mungu, iko na aya yeye.
Wapi Mungu? Nipe haya. Ndiyo napatia andiko Mungu kaandika.
Biblia imeandikwa na Mungu, iko na aya.
Napatia andiko Mungu kaandika. Qur'ani nipatia andiko Mungu kaandika.
Makubwa. Sasa taratibu, taratibu.
Wapi haya katika sikia ndugu. Sikia samahani kidogo.
Mwenyezi Mungu anasema hivi.
Samahani kidogo.
Mwenyezi Mungu anasema
Samahani kidogo ndugu. Wapi katika Qur'ani Mwenyezi Mungu kaandika? Wapi Mwenyezi Mungu kaandika? Hakuna.
nilijua hivyo.
Biblia Mungu kaandika. Subiri nipatie andiko sasa. Au kwanza zungumza kwanza mimi. Zungumza kwanza.
Nilijua hilo, nilijua kama nikifika hapa itakuwa ni ubishi.
Zungumza kwanza.
Nilijua hilo.
Zungumza kwanza.
Sasa Mwenyezi Mungu anasema hivi.
Shida mwalimu.
Acha hivyo, acha, sio shida. Nilijua itakuwa tu bishi. Mwenyezi Mungu anasema hivi ndani ya Qur'ani, hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka na ni ongofu kwa wale wamchao Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu anasema hivyo. Sasa sikia nikwambie sasa, wewe umetoa aya, mimi sitaki, sitakwenda mbali, nisikilize. Umetoa aya eti nisikilize.
Nipate kwa aya tu moja, andiko tu moja Qur'ani yenye Mwenyezi Mungu kaandika. Andiko tu moja yenye Mwenyezi Mungu kaandika.
Sikia aya, nisikilize.
Sisi tunakataa kama hii Qur'ani si kitabu cha Mwenyezi Mungu.
Na wewe nipatie,
Andiko tu wapi Mwenyezi Mungu kaandika aya gani?
na wewe nipe aya Mwenyezi Mungu katika Biblia.
Sasa angalia katika Kutoka
Kutoka
Iseme
14 yako soma.
12:14 inasema haya, inasema hivi, nasoma katika jina la Yesu.
Ndio. Twende pale. 32, 30, Kutoka 32, Kutoka 32 14 15.
32:14. Haya,
Haraka sana, haraka.
Ninaisoma katika jina la Yesu Kristo mwalimu.
Amen.
Na inasema hivi 32:14 Kutoka. Bwana akatubu ule uovu ambao Bwana akatubu ule uovu ambao alisema.
Shuka pale.
Musa akageuka akashuka katika mlima na zile mbao mbili za ushuhuda mkononi mwake, ambao zilizoandikwa pande zao mbili, ziliandikwa kwa upande huu na kwa upande huu, na mbao zilikuwa kazi ya Mungu, na maandiko yalikuwa maandiko ya Mungu, ya Mungu.
Kazi. Kazi ya nini? Maandiko ya nani? Sasa
Sikia hawa, wanachekesha.
sikia ndugu, sikia kwanza, sikia ndugu.
Wanachekesha hawa.
Wewe leta wewe haya katika Qur'ani, Mungu naye kaandika wapi?
Mmesikia Biblia hapo imetajwa hapo. Mmesikia Biblia imetajwa hapo.
Tupe andiko sasa.
Mmesikia Biblia imetajwa hapo.
Qur'ani ina sura zote ziko hapa.
Mmesikia Biblia imetajwa hapo. Unadanganya watu.
Tupee katika sura moja kuanza moja mpaka mwisho.
Biblia haijatajwa hapo ndugu yangu.
Sura tu moja tu yenye Mwenyezi Mungu naye kaandika basi. Tupatie moja tu yenye Mwenyezi Mungu naye kaandika katika moja tu.
Sasa mchungaji,
Mimi leo kilipia andiko katika sura zote zote za Qur'an yenye Mwenyezi Mungu kaandika, kama si vile Mungu kaandika, Mungu wa Biblia kaandika.
Mchungaji, umeshindwa kutoa aya.
Aya tayari imetoa hapa.
Aya gani imesema si Biblia ni maneno ya Mungu?
Sikia, nani kaandika?
Umesikia unasema Biblia pale.
Kazi ya nani?
Wewe mjanja.
Nipe katika Qur'ani hii wapi naye Mungu naye kaandika?
Wewe mjanja wewe. Umeshindwa kutoa ndani ya Biblia, mbona wewe?
Biblia hii Mungu kaandika.
Wapi Biblia maneno ya Mungu?
Sehemu gani imeandikwa Mungu kaandika?
Mimi nasema hivi,
Isipokuwa ni Biblia.
umeshindwa kutoa aya ndani ya Biblia kama Biblia ni maneno ya Mungu.
Tayari nimekupatia andiko Mungu kaandika.
Imetaja Biblia.
Sasa ndugu rudi, amesema wapi? Amesema wapi?
Imetaja Biblia.
Amesema wapi?
Yaani ikisema neno la Mungu, imesema Biblia ni neno la Mungu.
Swali ni hivi. Amesoma wapi? Qur'ani. Wewe naye pia soma Qur'ani, Mungu naye kaandika wapi?
Ndugu yangu,
Katika sura za Qur'ani andiko gani Mwenyezi Mungu naye kaandika?
Swali ninasoma mwalimu Kutoka 32:15 yake.
Leta. Naomba nisomee kwanza kwa sura ya kwanza ya Qur'ani hadi ya mwisho, sura tu moja tu yenye Mwenyezi Mungu naye kaandika. Hakuna.
Ndugu yangu,
Hiki ni kitabu cha mashetani, si kitabu cha Mwenyezi Mungu.
Musa akageuka akashuka katika mlima na zile mbao mbili za ushuhuda mkononi mwake, mbao zilizoandikwa pande zao mbili, ziliandikwa kwa upande huu na kwa upande huu, na mbao zilikuwa kazi ya Mungu, na maandiko yalikuwa ni maandiko ya Mungu yaliyochorwa katika zile mbao.
Ndio. Ya Mungu. Yaani haya maneno ambayo Musa aliletea watu kwa nini? Ya nani? Ya Mungu. Sikia msomaji, muangazie pale Petro wa pili 1:19 yake hadi 21. Soma pale vile.
Tunapata tayari mwalimu.
Tunaombea kwa yaani Mungu awasaidie mkaokoke mjue Yesu Kristo. Soma pale haraka.
Petro ya pili ngapi?
Ndio. 1:19.
2:1-19 inasema hivi.
Ndio.
Inasema basi tuna neno la unabii lililo imara zaidi na limewafaa ninyi kuliangalia kama taa inayoangaa katika pahali pa giza hata mapambazuko, na nyota ya asubuhi itasimama moyoni mwenu, mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko unaofasiriwa kama mtu fulani tu anavyopenda.
Basi neno la unabii lililo imara zaidi, ndio. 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 Hakuna nabii katika maandiko Anataka twende, maana
Maana unabii wowote haukuletwa kwa mapenzi ya mtu, lakini watu walisema yalitoka kwa Mungu, kwa Mungu, wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
ndio walisema enda wapi? Twende pale, wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Mama naye anaongozwa na nani?
Hakuna.
Hakuna.
Nashangaa na mchungaji kweli kweli.
Umenishangaa juu anakuambia maneno ambayo hujawahi kuyasikia saa zingine.
Nashangaa unafundisha watu uongo kwa sababu wakuaminie tu.
Uongo gani baba anafundisha?
Hebu msomee Korani yake
56 Yeremia.
Msomee pale riziki. Msomee riziki.
56 Yeremia.
Ana andiko hata moja cha ya maana hapa.
Na wewe watakutia maana kama Biblia ni maneno ya Mungu.
Ninasoma katika jina la Yesu Kristo.
Sijasikia neno tamu kwa Biblia.
Watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea, wachungaji wao
Uongo.
Ndio hawa ndio
wamewapoteza, wamewageuza katika milima
ndio hawa.
Basi hapo hapo umetosha. Watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea, wachungaji walipotea.
Yaani
Tatizo lako wewe, nimekwambia unipe aya umeshindwa.
swali lako ni swali gani? Swali mimi tayari nimekujibu. Nimekwambia kwamba ndugu mpendwa, Mwenyezi Mungu wa Biblia kaandika kwenye ubao, na yale mambo yameandika kwenye ubao ndio ambayo yameandikwa wapi? Kwenye haya makaratasi. Ni Mungu kaandika kwenye mkono wa Mungu.
kabisa. Ndio.
Nimehoji swali moja tu kwa Waislamu wote ulimwenguni pote, mnipeni haya nanyi wapi Mwenyezi Mungu naye kaandika kwenye mkono wake Mungu naye kaandika wapi?
Amen. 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 Hakuna.
Mungu wenu kaandika?
Hakuna.
Mungu wenu hawezi kuandika,
Ndio. Hebu msomee aya
hana uwezo wa kuandika. Mwingine aje hapa kuja paulize, hakuna andiko Korani nzima Mungu wa Waislamu kaandika.
kabisa.
Wapi kaandika katika Qur'ani andiko katika sura za Qur'ani Mwenyezi Mungu naye kaandika na mkono wake.
Mwalimu wetu, hebu wafundishe Qur'ani
Kila mara kimeteremshwa kutoka mbinguni. Hii Qur'ani kitabu kimeandikwa na wana wanadamu Angalia katika kitabu cha maisha ya Muhammad ukurasa wake wa 8.
kabisa.
Soma pale vile soma nini?
Maisha ya Muhammad ukurasa wa 8 na unasoma unasema hivi, wakati mtume alipopata utume
Ndio. Ndio. Sikia ndugu yangu Muislamu.
walikuwa